Babu alwudhu'i bima'i al-bahr. Iqra.
قال أبو داود رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن صفوان بن سليمان عن صفوان بن سليم عن سعيد بن سلمة من آل بن الأزرق قال: إن المغيرة بن أبي بردة وهو من بني عبد الدار أخبره أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول: سأل رجل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال: يا رسول الله، إنا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء، فإن توضأنا به عطشنا، أفنتوضأ بماء البحر؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: هو الطهور ماؤه الحل ميتته.
طيب جيد. بسم الله. يقول الإمام أبو داود رحمه الله تعالى: باب الوضوء بماء البحر. Huu ni mlango wa kutawadha kwa maji ya bahari. Wa huwa almau alkathir au almalih, maji mengi, maji ya chumvi. Anasema hadathana Abdullah, hadathana, kuna ametaja hadithi hii alimamu Abu Daud kama ishara ya raddi ya baadhi ya watu wanaosema ni makruhu kutawadhia maji ya bahari. Sasa maneno haya yanakuwa ni raddi kwao. Kwa anasema hadathana Abdullah ibn Maslama an Malik an Safwan bin Sulaim an Sa'id bin Salama min Ali ibn Azraq qala inna al-Mughira ibn Abi Burda, anasema huwa Mughira ibn Abi Burda wa huwa min bani Abd ad-Dar, naye ni katika familia ya bani ya watu, ni familia ya Abd ad-Dar, kwa hiyo ni Abdari. Akhbarahu, amemsimulia yeye, annahu au amemwelezea yeye, annahu sami'a Aba Hurairah radhiyallahu anhu yaqul, kwamba amemsikia Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema, sa'ala rajulun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alimuuliza mtu mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallama kuhusiana maji, akaelezea kisa hapa. Faqal, akasema, ya Rasulullah, inna narkabu albahra, ewe Mtume wa Allah, hakika sisi tunasafiri baharini, tunasafiri baharini. Wanahmilu ma'ana alqalila min alma'i, na tunachukua pamoja na sisi, tunabeba machache katika maji. Tunapokwenda baharini tunachukua maji kidogo kwa ajili ya kunywa. Fa in tawadda'na bihi atishna, tukitawadha kwa maji hayo tutapata kiu. Tuko baharini, tunapokwenda baharini tunachukua maji kwa ajili ya kunywa, kwa sababu tunaweza kukaa wiki, wiki mbili, wanakwenda baharini, pengine safari au kwa shughuli za uvuvi, wanakwenda mbali, kwa hiyo wanachukua na maji ya kunywa na maji ya kupikia. Kwa hiyo tukisema maji haya haya tutumie kwa ajili ya udhu, atishna, tutapata kiu. Afanatawadhau bimai lbahri, je tutawadhi kwa maji ya bahari? Jawabu ikawaje? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, huwa at-tahuru ma'uhu, hiyo bahari hiyo ni tahara maji yake. Alhillu maitatuhu, na ni halali mfu wake. Bahari ni tahara maji yake, maji ya bahari ni tahur, si tahara tu, tena ni kutaharisha kitu kingine. Watu walipata wasiwasi kwa sababu ya chumvi yake na harufu yake. Maji ya bahari yana harufu fulani na chumvi yake, yatafaa maji haya, mbona yamebadilika, yamekuwa na chumvi namna hii? Ndio asili sasa. Kwa hiyo wasiwasi ule wakawa kama wana wasiwasi hivi kwamba hayafai maji haya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Akawaondoshea wasiwasi wao na pia akawaongezea jambo jingine la ziada. Wasije wakauliza tena mara nyingine kwamba je, wale samaki au vile viumbe vinavyokufa kule baharini twaweza kula? Umefahamu? Kwa sababu kuna baadhi ya samaki huwezi kuwavua mpaka umuue. Usipomuua atakula wewe. Sasa wakawa wanauliza kuhusiana na maji na utahara wa maji, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaondolea mushkili huo na akawaongezea ziada kwamba wafu wa baharini nao vile vile ni halali. Ni nini muradi wa wafu wa baharini? Je, hata mtu akifa baharini pia halali kuliwa? Aljawabu la. Muradi ni vile viumbe vinavyoishi baharini. Viumbe vyote vinavyoishi baharini asili yake ni uhalali kuliwa kwake. Viumbe vyote vinavyoishi ambavyo havina mahali pa kuishi ila baharini, ndiyo makazi yake, ila kitakachothibiti madhara yake kwamba hiki kina madhara kwa kuwa kina sumu. Kwa hiyo kuna baadhi ya viumbe au baadhi ya samaki, maana tunaita samaki wote, awe ni nyoka awe ni kadha, mpaka khinziru albahri, kalbu albahri, na wote insanu albahri, wote wote ni halali. Kuna viumbe vingine vyafanana na viumbe vilivyopo bara, vilivyoko mwituni. Kufanana kwao hakufanyi kwamba viwe ni haramu. Unaweza kufanana kimaumbile, kufanana kwao hakuwezi kufanya kuwa ni haramu, au maumbile yao kutisha kwamba hili latisha kweli kweli, hakufanyi kwamba kiumbe huyo awe ni haramu. Atakuwa haramu kwa sababu nyingine, nao pengine kuwa ana madhara, ana sumu. Na mara nyingine utakuta sumu iko kama walivyokuwa wanyama wengine walivyokuwa na sumu, lakini ukimkosea na taratibu zake, ukimkosea ile sumu inaenea katika nyama yote, kwa anaharibika. Kwa hiyo kwa kujiepusha tu ni kutokumla mnyama huyo. Watu wengi wakawa wanaulizia kuhusiana na uhalali au haramu wa kasa. Kasa ni halali kwa sababu katika wanyama wa baharini, kwa kuwa kasa anakuja kutaga nchi kavu, lakini anaishi baharini, anakuja anafukua kwenye ardhi, anaweka, anataga mayai yake, anaingiza baharini. Atarudi tena baada ya miaka 40 wanasema. Yeye akishaweka mayai basi yakifika wakati wa kutotolewa vitoto vaingia zake baharini, haji kuwachukua, vaingia baharini kwao, lakini mayai yanatagwa nchi kavu huko. Naelewa? Kwa hiyo haifanyi kwamba eti kasa anaishi bara, kasa anaishi baharini, kwa hiyo katika wanyama wa baharini. Lakini mbona wafanana kobe? Wafanana tu, kasa na kobe wafanana. Swala jingine, je, mamba halali au haramu? Naweza kujibu?
Haram.
Kwa nini?
Sababu yule zinabi
Dinab. Lakini wanachuoni wamehalalisha mamba.
maana kuipata nyama na kwa shughuli
Matatizo sikumpata. Ukimpiga bunduki basi unakula nyama.
ushamshika huo
Ndio, ukishampiga bunduki wala nyama. Kama vile watu wanakula nyama ya nani, ya faru. Faru si halali. Fisi. Fisi ukikaa mkibana ondoa mkono. Lakini halali haramu? Halali. Tunasema watu wanakula mpaka mafisi bwana. Kuna watu katika baadhi ya miji vitu fulani hawawezi kuvila. Kwa mfano huku kwetu huwezi kumlisha mtu yuru au mburukenge. Manake mburukenge amekaa kama vile kenge.
Mkenge yule. Lakini hebu waambie watu huko Lamu na visiwa vingine, atakuelewa? Yule ni nyama ashinda kuku. Ha? Ni nyama yashinda kuku. Mnanielewa sijui? Kwa hiyo wanyama wote wanaoishi baharini ni halali, ndio asili, hiyo ndio asili mpaka ithibitike kwa njia nyingine. Alafu sio elimu kwamba ndio elimu nyingi basi ikawa wewe waangalia vile vitu vyenye utata kwa watu ndio kavileta kwamba si halali bwana, watu hawezi kukuelewa. Mamba wewe unakula tu. Tunasema sasa haya madhehebu mapya yamekuja, watu wanalisha kula mamba, watu wanalisha kula kadha. Wengine wakwambia kuna watu hawakubali kula kasa, lakini mpaka utengenezewe ile nyama ya kasa vizuri, wewe hujui, upelekewa hakula hapo, alafu baadaye uulize unakula nini, utaagiza mara nyingine, sio? Utambua huyu ni kasa, kasa yule anafanya na kobe, ndio huyo huyo sasa ndio ushakula. Lakini nyama halali. Wengine hawali miswele, unajua mswele ni mahitaji amekaa kaa yule. Kuna mdudu anaitwa gegereka, unamjua? Hamjui. Ana miguu mingi namna hii, sio? Eti Abu Harun wamhitaji mswele, nyinyi mhitaji eh? Chanje ana miguu mingi tena mikali kabisa. Sasa wewe ukiletewa alivyo kwamba huyu naye aliwa, utasema a'udhu billah. Lakini ukiletewa nyama yake pengine ndio seafood imetengenezewa hapo, basi huwezi kujua. Lakini naye pia usipomla vizuri kuna madhara. Kuna vitu ukila itakuwa ni sababu ya kupata maradhi ya pumu. Haya, tuache masala haya. Kwa hiyo wanyama baharini, Sheikh Ibn Uthaymeen akaulizwa, je, khinziri al-bahri? Sema halali, maadamu yuko baharini halali. Kama yuko huko baharini khinzir, basi wa baharini halali. Binadamu huko kama kuna binadamu halali. Si samaki watu wamuita nguva kwamba ni binadamu, zile ni ustorat. Lakini kama yuko halali.
Wamezidisha, lakini hayuko hivyo, lakini ipo alama
Yuko, lakini si vile wanavyomchora.
ya ziada nywele
Si vile wanavyomchora. Kwa hiyo ala kulli hali, wanyama wanaishi baharini ni halali kuliwa.
hapo ana majina kwamba imetokezea au wapo wanaoitwa hivyo, yani insanul bahri, khinzirul bahri, wametokea au wapo sasa hivi yani wanaitwa hivyo.
Wapo majina hasa samaki, khinziru albahri, kalbu albahri, insanu albahri, wote wapo. Na kuthibitika hilo ni masahaba katika hadithi ambayo Sheikh kuitaja katika Sahihaini, katika Sahih Bukhari, hadithi ipo kuhusiana kisa cha Sifil Bahri. Masahaba walipokwenda katika vita vya Sifil Bahri, sio Saiful Bahri, alafu mara bahari ikawatolea wao, fa akhraja lahum dabbatun au dabbatan, bahari ikawatolea mnyama mkubwa, nyangumi alikuwa anaitwa ambar, kwa sababu nyangumi ndio mwenye ambar, sio? Akitapika ndio anatoa kitu chaitwa ambar. Ni kitu cha thamani, ukipima kilo moja utapata milioni 11. Na yeye akitapika utapika atnani, sio tani, atnani, utapika matani, lakini hapa kule kule kule. Tayib, kwa hiyo anatoa vitu vya thamani na ni mnyama mkubwa, anaweza kuwameza watu wote waliokuwepo hapa. Sasa akatoka bahari ikamtoa, lakini kashakufa. Wengine wakasema maitatu la taakulu, msimle mfu huyo, msimle. Watu wengine wakafanya istidlali na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakaanza kula, walimla mwezi mmoja. Wanajeshi wakwenda vitani wamemla mwezi mzima, wanakula tu, ni kukata nyama zake wanazitundika. Katika Bukhari, hadithi ile katika Bukhari wanaelezea kwamba walipompima walitoboa ile waqab. Waqab ni tundu la jicho hili, wakalitoboa wakawa wanachota mafuta kwa ndoo zao kutoka kwenye jicho lile, watia ndoo wanachota mafuta.
Walipomaliza kulitoa lile jicho, wakaingia mule ndani watu 13 kwenye jicho. Masahaba 13 wakaingia mule ndani kama kwenye chumba hivi, kwenye ghurfa. Wewe upate sura tu ukubwa wa mnyama huyo alikuwaje, samaki huyo. Ukaingia mule ndani. Si ustura, ni kitu kimetajwa hadithi katika Sahih al-Bukhari katika mlango wa mambo ya ghazawat. Watu wakaingia mule ndani wakakaa pale. Kwa hiyo wamerudi kutoka vitani, watu wamenenepa. Wamenenepa watu. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, si baada Mtume alipeleka saria na wakamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam naye pia akaletewa sehemu katika samaki yule. Riwaya zimethibitisha hivyo. Kwa hiyo ni hili mfu wake, ni halali mfu wake. Kwa sababu mnyama kama huyo mfuaje mpaka mletewe kama hivyo na Allah tabaraka wa taala. Na haya hutokea mara wasikia Somalia, mara wasikia wapi, mara, lakini wengine si wakubwa sana, utapata tani 2-3, lakini huyo ni mnyama mkubwa wa kuliwa mwezi mzima, watu kila siku wanakula, ndio chakula chao. Kuna baadhi ya wanyama sasa, kuna baadhi ya wanyama wanaishi kwenye mabwawa na maziwa. Kuna tofauti baina ya bwawa na ziwa, sio? Maziwa yote yana hukumu ya bahari. Maziwa makubwa kama vile Tanganyika, laitwaje ziwa Tanganyika jina lake la asili? Nyanza, sio? Nyanza na ziwa Nyasa kule Malawi, kule Tanzania, na ziwa Victoria na mengineyo. Viumbe vinavyoishi katika maziwa yale yana hukumu ya bahari, wanyama wa baharini. Ama katika mabwawa yanayokauka sijui, wallahu a'lam, sielewi hukumu yake. Naam, kwa sababu za ujumla za kukataa mnyama au ndege kuliwa ni wameweka kaida iko kwamba kullu dhi nabin min as-sibai wa dhu makhlabin min at-tuyuri, kila aliyekuwa anawinda, kwa maana anawinda kwa kutumia meno katika wanyama, min as-sibai, katika wanyama pori wanaotumia meno, anayewinda akawa anasaka nyama chakula chake kwa kutumia meno, huyo ni haramu. Tofauti na mnyama pengine akawa anajihami wakati mwingine kwa kutumia meno. Hata binadamu aweza kutumia meno, samaki aweza kutumia meno, lakini si kwamba yeye atafuta chakula chake kwa meno. Umenielewa? Kwa hiyo tunakusudia wale wanyama ambao pato lao linakuja kwa kuwinda kwa kutumia meno, wale ni haramu kuwala. Kadhalika na wenye kutumia makhlabu min at-tuyur, wenye kutumia makucha, yani jamiu albaz, wanyama wote katika fasila ya albaz kama vile kipanga, mwewe, tai na wengineo ambao hutumia makucha hasa kwa ajili ya chakula chao, hawa hawafai kuliwa. Lakini kuku wakati mwingine pia hutumia kucha, lakini kwa kujihami. Kwa hiyo haitakuwa ndio asili. Ukitaka kujua hili, na wengine hawaliwi kwa sababu ya ni mustakhbatha, kwa kuwa wanakula vitu vichafu. Al-Imam Ad-Dumairi katika Hayatul Hayawan Al-Kubra ametaja baadhi ya wanyama na tabia zao, taja wanyama na tabia zao na kwa nini hawaliwi, na huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, tabia yake iko hivi. Kuna wengine wana baghi, wana hivi. Kama katika aliwataja akamtaja kenge kwamba haliwi kwa sababu anafanya baghi na anakula uchafu, al-adhira. Kama vile ambavyo kuna baadhi ya wanyama waliwa, wanyama wa halali kama vile bata, kuku, mbuzi, lakini kuna wakati kumla ni haramu, hasa akiwa ni jalala. Jalala ikiwa kuku umemwachia tu ala kitu chochote ni haramu, wamshika mchinja wala haifai, kwa sababu ni jalala, mpaka umfungie yule kwa muda wa siku 3 takriban ndio ukamate uchinje. Umenielewa? Kwa sababu yule anakula uchafu mwingi tu. Bata hivyo hivyo, kwa umfungie kwanza. Kama umewafungia fabiha wa neema, kwamba wajua kwamba hawa hawali ila kitu fulani na kitu fulani. Lakini umemwachia tuenda anakata mitaa, Mtaa wa 10 na ngapi sijui huko, kashapasua kenda zake. Huyo hafai, kukamata tu hapo hapo na kula. Umefahamu? Kwa mnyama ambaye ni jalala pia hatafaa kwa sababu hiyo sasa. Lakini kuna wawabiti hizi zimetajwa. Sasa fisi hayuko katika hao. Ha? Fisi hayuko katika hao. Ndio wanawachuoni wanamtaja kwamba fisi ni katika wanyama halali wanaoliwa, adhabu. Lakini katika miji yetu haliwi, hawali mnyama huyo. Na fisi ana meno makali, wakikusanyika simba hawezi kusogea. Lakini ndio hivyo hutajwa hivyo. Na mamba hayumo katika hao. Mamba hii jamii usabiri katika jamii ya samaki na wenye kutambaa. Kwa hiyo wanawachuoni wamefikia kusema mamba halali, lakini tutazungumza sasa, si kwamba ndio masala ya fatwa wasema kwenye mimbari watu wanaharamisha mamba, wanaharamisha fisi, eh? Katika miji watu hawatumii vitu hivyo. Yatosha wanawake, naona muda umekwenda sana kwa kuangaliwa, je, nayo na hukumu ya bahari au la? Lakini wanyama wanaishi baharini na zile sehemu ambazo zina hukumu ya bahari ni halali kuliwa, ila kama itatokea uharamu basi ni kwa njia nyingine, na si kwa kufanana. Huko baharini kuna viumbe wengi tofauti na hawa unaoona wewe. Watu wakienda wamerudi na tasi, wamerudi na kole kole. Pweza, hiyo ndio unaojua wewe, lakini kuna viumbe vingi vya ajabu. Wako nyoka wa baharini, wako mbwa wa baharini, nguruwe wa baharini, na vitu vingi vingi, tena vikubwa vikubwa, kwa sababu katika bahari kuna misitu mikubwa, kuna mawe makubwa, milima na majabali ya kutisha, kinyume na huko ardhini. Kuna mito, sio? Na kuna mito ya maji matamu hasa inayopita katika bahari, na hii ni katika uwezo wa Allah tabaraka wa taala mkubwa.